Aka Nomino Tajiri Mbishi, mtoto wa fisadi, mjukuu wa Mtemi, nikiwa na crew zima la wana BTV. Leo hii tunakuletea kipindi ambacho kinakupa ucheshi, kipindi ambacho kinakupa burudani. Kama kawaida, niko mimi na Mayala hapa, tunakuletea ule ucheshi, tunakuletea kitu ambacho wewe umekimisi kabisa na unakihitaji kuweze kuingia katika moyo wako, kiingie ndani ya kichwa chako ili kikupe starehe, kikupe burudani, kikupe namna zote zote za uchangamfu kama jinsi unavyoniona hapa. Na nimechangamka kiukweli kweli, na napenda sana wewe uniangalie, napenda uangalie BTV. Kwa pamoja mimi na mwenzangu na wote tulioko hapa tunasema endelea kuangalia BTV kwa sababu hapa ndipo kwenye burudani, hapa ndipo kwenye kisima cha kukupa raha, hapa ndipo sehemu ambayo wewe unahitaji kucheka, kuliwazika, kuondoa stress zako zote za siku nzima. Yes. Usiende mbali na TV yako, kaa hapo hapo na wala usibadilishe station hapo ulipo. Kama kuna mwenzako yuko mbali, basi mtwangie simu, mwambie e bwana, kipindi hewani kimeshaanza hivi sasa, kipindi kinachokwenda kwa jina la BOC, yani Best of Comedian, kipindi cha ucheshi. Mwambie atazame hapo hapo alipo, angalie nini kinachoendelea hivi sasa. Mimi nakukaribisha wewe ambaye umepoteza nauli, nakukaribisha wewe ambaye umetongozwa kakataliwa, nakukaribisha wewe ambaye umepigwa kwa sababu umedokoa maharage ndani, nakukaribisha wewe ambaye biashara zako hazikwenda vizuri sasa hivi kiasi kwamba duka lako limebakisha chumvi tu kama vile unauza chipsi. Nakukaribisha wewe ambaye una ndugu wengi kama vile konda wa aisi. Baba njoo, njoo baba twende. Mama, mama, mama njoo upande, njoo upande. Shangazi, shangazi. Njoo, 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 njoo. Mjomba, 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 njoo, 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 njoo. Kaka mkubwa, njoo, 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 njoo. Ukimwona huyu mjanja mjanja na mwili kidogo hivi kama Mayala, unasema sio mimi Mayala. Unaita wewe wewe bigi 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 njoo njoo. Na wewe pia nakukaribisha uangalie kipindi upate burudani, upate kucheka hapo hapo ulipo. Najua washikaji zangu wengi sana pale kwa Ematu oye, Mkuyuni pale sasa mnatazama, umeona katika ile grocery moja iliyobomba kabisa matata inayokwenda kwa jina la Method Grocery. Washikaji najua sasa hivi mmekaa pale mnapata moja mbili tatu, alafu mnatazama kipindi hiki hivi sasa. Nawapenda sana. Yes, endeleeni hivyo kuangalia washikaji wote pande za Buzuruga, Ada, wapo Arusha, Tanga, wapo hivi sasa mnatazama na sehemu nyingine za hapa jijini Mwanza na kwingineko. Basi mimi nawakaribisheni wote mpate kuangalia kipindi hiki. Usiondoke hapo hapo katika TV yako, baki hapo hapo, maana mjini bwana, mjini ni shule, lakini usije na madaftari, acha tu nyumbani, kwa sababu kuna lami, utaandikia tu kwenye lami, alafu ujanja kuwai, Azam kawai. Wale wa Yanga wenzangu, wale wa poleni sana, na wale wa Simba, yani si Simba si Yanga, si Simba si Yanga si Pamba. Weka muziki, mmekula. Makofi sana kwa Azam. Nimevaa leo hizi kwa sababu ni za golikipa wa Azam, aliweza kuzuia goli lake lisitikiswe kabisa, yani na nyavu isiguswe na Yanga, isiguswe na Simba. Kwa hiyo kaniachia hizi gloves, kwa hiyo na mimi nikaona leo nivae na mimi nipendeze nazo, kwa sababu nimepewa hii ni zawadi na nazipenda, kwa hiyo nazienzi. Ukihesabu unapata tano, yani nne za Yanga na moja la Simba, jumla ziko ngapi? Alafu Azam unajua hawana maana, yani hawakuogopa kama kuna kichuya, wakasema we kichuya, si tuna mashine za kukoboa mpunga, wakamkoboa, hakuna hata kona moja inaingia golini. Na wewe nakukaribisha uangalie kipindi, umeona wote wote wote, hususan yule ambaye amechukia sana kwa matokeo yale ya Simba ya Yanga na yule aliyefurahi kupindukia, basi nyote nawakaribisheni mpate kuangalia hiki kipindi na msiondoke, mbaki hapo hapo. Sasa ni zamu ya kuwakaribisha wale ambao wanaojua lugha ya Kiingereza. Unajua Kiingereza bwana, ni lazima kwanza Kiingereza unapoongea kae vizuri. Kiingereza lazima utengeneze kwanza koromeo. Maneno yenyewe bwana alikuja kwa meli. Yes, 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 yes. Yeah, hapa sasa hivi sawa. Okay.
Welcome. Kama nakosea. Welcome. Welcome, welcome, welcome. Welcome all to what this fantastic program and in this barmedas TV and your favorite TV station. And I'm a man himself, me and I, myself and I, you are. I'm welcoming you to what this fantastic program, if you're not sarcastic, fantastic, because that's it, watching the fantastic show. And what I need to you, what I need from you, that's what this program I am to say, claps your hand whatever you are, and tell everybody, hey, that's what this program, because we are bringing the new thing to you, we are bringing the new thing to you. I'm a man. We're going to show where to sit in the public announcement like this press, this is good press, and also that as you see me here. And I'm going to bring you a new style of graphic, new style of comedian. And today, this is your time, this is your press, and this is your TV station, and the favorite TV station is this, right? Don't go anywhere, so keep tuning on that, right? Hiki ndo Kiingereza. Kiingereza kina ugumu wake. Lakini mimi naomba leo tuongee maneno mawili matatu tu. Kuna namna ya kutongoza. Kuna ile ya zamani, alafu kuna hii ya sasa. Yaani kiukweli nikwambie, ile tongoza ya zamani inapishana kabisa na ya sasa. Sasa hivi unapotongoza wala utumii maneno marefu, wala utumii kazi kama ya zamani. Zamani unaweza ukamfuata mwanamke unakimbia pa, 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 pa. Afu ukifika unaanza kama ndo wasukuma wenzangu wale. Wasukuma wenzangu wanachekesha. Tupate kwanza break kodokodo, tukirudi nitakuja kukupa ya wasukuma wenzangu. Break kodokodo kutoka studio hivi sasa. Usiondoke, mimi nakuletea ucheshi. Baki hapo hapo.
Yesu ni komando wa vita.
Yeah. Nimekwambia usiondoke, baki hapo hapo katika TV yako upate burudani, upate ucheshi. Alafu usisahau Laudia, naomba nikwambie kitu kimoja ambacho kizuri kabisa kwako. Ikifika mwishoni tutaruhusu simu, basi utapiga kupitia nambari unazoziona hapo katika screen, yani 0735500100. Alafu tutaongea maneno mawili matatu mimi na wewe. Na pia usisahau unaweza ukaja ukatuma pia ujumbe mfupi, yani SMS kupitia nambari ambazo unazoziona hapo chini ya skrini yako. Alafu tutaongea pia maneno mawili matatu, mimi nitakuwa nasoma pale, alafu inapendeza useme we ni nani na unatokea wapi na nini unachokisema. Tupate kwanza break kutoka studio, alafu tukirudi nitakuja kukueleza, kukupa ucheshi fulani wa kile nilichokuwa nimekiacha cha kukuambia kwamba kuna aina tofauti ya utongozaji wa sasa na wa zamani. Baki hapo hapo, usiondoke. Malale aka Nomino, tajiri mbishi, mtoto wa fisadi, nakwambia usiondoke, baki na mimi, baki na mimi. Tupate matangazo kwanza.
Yesu ni komando wa vita.
Yap. Mimi ahadi yangu iko pale pale, nitakuja kukupa kile ambacho nimekuahidi kwamba ninakuja kukuletea utofauti wa utongozaji wa zamani na sasa hivi. Watu wanatongozaje zamani, walikuwa wanatongozaje na sasa hivi wanafanyaje? Lakini usiondoke, baki hapo hapo kwanza, namleta Mayala aje afanye kidogo ya kwake, alafu baadaye nitakuja mimi nitakwambia. Baki hapo hapo, usiondoke, namleta hivi sasa Mayala. Mayala huyu bwana ni kijana ambaye amekulia Zanzibari, kijana ambaye anakula ulojo, ala chapati za maji, kijana ambaye anamkumbuka vilivyo aliyemtia skuli, skuli ya dole, aliyemtia skuli pale karibu na Malikiti, amkumbuka kabisa yule ami yake aliyempakiza kunako pikapu nyuma, aloana na mvua wakati anyeshi, akaloana kwa nyuma. Kijana ambaye kakaa Mombasa vizuri, Kijana ambaye michezo yote ya Kimombasa aijua, ajua kucheza karata, kafundishwa Albastini, mcheza mzuri Albastini, lakini tu hakufundishwa zile karata kuziita kwa Kiarabu kama jinsi zilivyo, yani Albastini, lakini akicheza katikati anaomba tu nipatie mavi, nipatie kisu, nipatie jembe. Akufundishwa Kiarabu chake, atakuja hapa mtamuona. Kijana ambaye kidogo aliingia ingia mpaka Uchagani pale katika Wachaga, na yeye asifiwa, maanake apenda na yeye ate huyu ate huyuma Mayala naye anatoa mikungu ya ndisi. Sasa atakuja hapa Mayala aje waelezeni mambo yake mengi. Namleta sasa Mayala kwa style ile ile ya saluti graph sisi vui, kwa sababu imefunga goli imezuia magoli matano, yani manne ya Yanga moja la Simba, jumla matano. Huyu kipa alidakia hii sivui mpaka namaliza kipindi hii moja. Yes, namleta Mayala kwa staili ya saluti.
Yesu ni komando wa vita.
Yes. Mambo vipi mashabiki zangu, wapenzi watazamaji, hapo mlipo? Mko poa jamani? Eh? Bana, naamini kitu kimoja kwamba hapo mnapotazama sasa hivi Barmedas TV kiukweli yani mmepiga hatua. Au sio baba? Na kucheki mzee Emma, watu oh yeah. Oi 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 oi. Bana, umepiga hatua. Ile kutazama tu BTV, kutazama The Best of Comedian Show. Pia na wewe mzee Smart Boy. Mzee wa kumasmatika kutoka za pande za pale Maina pale. Bana, mmepiga hatua kiukweli yani. Mnatisha ile mbaya. Au sio? Bana, mnatisha ile mbaya. Ila kitu kimoja nataka nikwambie, leo asubuhi na mka zangu kuja zangu pale kwa mzee Emma pale pembeni kwa Michael na kupata gahawa. Nikakutana na watoto kama watatu, wanne, watano hivi wanabishana bishana. Na nadhani walikuwa kama vile wanafunzi wanabishana. Oh, mimi sasa hivi mimi naingia goli la Yanga, mimi naingia kidato, naingia darasa la Yanga. Mara mwingine, oh, mimi sasa hivi baba ndio kanipeleka darasa la Simba. Darasa la Simba kanipeleka baba. Hamna, mimi mwenyewe baba kanipeleka darasa la Yanga. Akasema, kuna shule siku hizi ya Jangwani imehamia Mkuyuni au Msimbazi imehamia hapa Mkuyuni. Ikabidi niwaulize, bana samani, wewe unasema unaingia darasa la Yanga na wewe unasema unaingia darasa la Simba, kwa nini hapo hivi? Mko Msimbazi? Mimi hamna, mimi naingia darasa la nne. La nne. Ndio maana nasema la Yanga, kwa sababu Yanga alipigwa 4. Niko darasa la Yanga. Huyu mwingine naye tena, mimi naingia darasa la Simba. Simba alipigwa 1, naingia darasa la kwanza. La kwanza. Naingia darasa la kwanza. Bana, kiukweli niliwapa makofi kama nyinyi bana, acheni mtatuuzi wengine hapo. Wanayanga mtatuuzi. Bwana poa sana. Iko hivi. Mfano unakuta mtu binti au no, unakuta mvulana akalala labda na mama yake. Wanalala chumba kimoja. Yaani wako chumba kimoja mama na mtoto. Halafu usiku ikasikika sauti ya mtoto akipiga kelele. Mama, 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 hey, hey. Usiku wa manane. Mama, hey, hey, mama, mama. Mama kukurupuka mnai. Akasema, mwanangu vipi tena? Vipi tena? Akaanza kumshikashika, anajua, mama, nimeota ndoto mbaya kweli leo. Mama, nimeota ndoto mbaya leo. Haki siwezi. Nimeota ndoto mbaya. Mama akabidi amuulize, ndoto mbaya ikoje mwanangu? Si tumefungua shule. Nimeota tumefungua shule. Sasa mimi hamna mama mimi. Ndoto imenitisha sana hiyo. Mama ikabidi ampige makofi. Ikabidi amtandike makofi. Kwa hiyo mwanangu, kumbe upendi shule. Yaani kote umefungua shule ndio ndoto mbaya. Bana, kiukweli mambo ya shule huwa yananikumbusha mambo mengi sana. Mimi hususan mimi. Kwa sisi vijana wa zamani. Sisi vijana wa zamani miaka 90, unajua miaka 90 kunapocheza mpira, tuko katika mpira pale. So unajua Mpira waga kuna magoli huku na huku, magoli tunaweza tuweka kitu chochote, tunaweka goli huku naweka goli huku. Sasa mimi nilikuwa katika chenga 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 chenga, nimejaribu kupiga chenga. Nataka kufika tu golini, nataka nipige goli na magoli siyaoni. Yaani magoli ya wapinzani kwa haonekani. Kuuliza pa wenye magoli kachwa kwao, kachukua ndala zake. So unajua zamani sio tunaweka ndala huku, naweka ndala huku, naweka ndala. Sasa kucheki pale naona ndala hazipo. Mwenyewe kaitwa mama yake kule kwenda kufungulia nini, kwenda kufungia mbuzi, amesharudi nyumbani kutoka machungani kule. Eh bana uko poa sana mzee Emo, safi kabisa pale na smart boy. Eh bana, saluti kubwa sana. Tucheki break kodokodo kwanza. Au sio bana? Tucheki break kodokodo ili tuweze kuenjoy yani, au sio? Tuweze kupata ladha tofauti tofauti unapokuwa na sisi yani. Kiukweli unapata ladha tofauti tofauti, au sio? Ni mtu mbili kama milioni mbili, tuko ndani ya nyumba tumesheheni, au sio? Tumevimba kama simba. Wewe, hebu tucheki break kodokodo kwanza hapo ili kuweza kusisimka. Yeyo.
Yesu ni komando wa vita.
Ndani ya nyumba tumesheheni, tumevimba. Eh bwana, iko barida sana, iko poa zaidi yani, kwa sababu najisikia good, najisikia happy kwa sababu niko na nyinyi, au sio? Hivyo basi baki na sisi. Wanawake wa kibongo, mwanamke wa kibongo unaweza kapita ukamsifia, dada, kikweli umependeza kweli, nywele zako zimependeza, uko safi, utamsikia
Asante, hata uzuri unachangia.
Ukicheke nywele zile zilizovaa ni wigi. Eti uzuri unachangia kwenye wigi. Which is which? Eh bwana, tupate break. Au sio? Naona wadhamini wananibana ile mbaya wakinivuta futa mashati fulani hivi. Eh bwana, kama vipi tupate break kwanza, then nitarudi baki na mimi.
Yesu ni komando wa vita.
Oi, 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 oi. Eh bwana, baki na sisi. Baki na sisi. Eh bwana, baki na sisi ndani ya nyumba ukitazama BTV. Kama uko sehemu ya kinywaji, uko kwenye grocery, kama vipi agiza kinywaji chako safi upate kusisimka mwili, au sio? Kama uko kwenye kijiwe cha kahawa, basi agiza kahawa hapa na pale, au sio? Usiseme pale kwa kijana wetu Michael, agiza kahawa, kunatazama Barmedas TV.
Hususan kipindi chako cha BOC, yani Best of Comedian Show. Au sio bana? Eh bana, nataka nikwambie kitu kimoja. Kitu hicho kimoja. Eh bana, ngoja kitu hicho kimoja nataka nikwambie kuhusu movie za kibongo. Yaani movie za kibongo, wasema bongo movie. Nadhani mnaelewa kwamba bongo movie ni nini, au sio? Eh bana, nisikuchoshe sana, namkaribisha huyu kijana ambaye matata sana, aliyevimbia vimbia, ana hips za huku. Mnamjua ambaye mwenye hips za huku? Ana kitambi kile cha hapa cha hapa cha hapa. Jiulize kitambi cha nini hicho? Kitambi cha Zagamba. Anaitwa Malale aka Nomino aka Tajiri Mbishi aka mtoto wa fisadi. Mtoto wa fisadi ucheke kwenye wallet yake hakuna kitu, kuna makaratasi tu ya kuombea mikopo. Eh bana, saluti sana kwako unatazama hapo. Namkaribisha kwake Malale kwanza ili akuangalie na wewe unaweza kusisimka sisimka vipi mwili wako. Unasisimka ukiwa na sisi mtu mbili kama milioni mbili. Au sio bana? Malale kwake namkaribisha ndani ya nyumba. Na meta kwa style moja tu, style ya sanii ya Mungu ibariki Barmedasi.
Hey, hey. Yeah. Nasemwa sana na kitambi changu, sijui kitambi cha Zagamba cha nini cha nini cha nini hata jiju. Yaani right, yeye mwenyewe angekuwa na kimudu kama hiki kitambi cha kwangu basi angeweza kukitafuta, kwa sababu hiki kitambi, kwa sababu mimi kwanza nakula vizuri, sijinyimi, yeye anashindia kahawa. Albastini anafungwa. Utapataje kitambi? Unawaza mikarata yenyewe unayayomba mengine ya majina mabaya, nipe mavi. Sasa ukienda kupewa ya chooni, kwa nini usifungwe? Achana naye bwana, hebu ngoja. Nilikuahidi wewe mtazamaji, yes, nilikuahidi kwamba nakuja kukwambia, kukuelekeza, kukupa kwa nini ama kuna utofauti gani kati ya utongozaji wa zamani na wa sasa. Sasa ngoja nianze kwa kukuambia taratibu taratibu upate kunielewa. Sasa hivi bwana, utongozaji kiukweli kabisa, yani umekuwa sio wa kutumia nguvu. Yaani sasa hivi ni very sophisticated. Unakutana na binti pale, kwanza unaanza unachomekea, chomekea vizuri, chomekea vizuri, safi, alafu lazima utafute na mkogo. Unaona? Kama ni taratibu mkogo, alafu ukifika pale, hii mambo vipi? Naambia poa, uko fresh. Uko poa. Unaelekea wapi? Mimi naenda sokoni. Unajua mimi najua nini nikwambie? Nasema I love you. You love me? Number yes. You love me? Yes. How much do you have? Eh? Yaani siku hizi hakufichi, anakuambia. Yaani hakufichi. Sio ile kufichana. Oh dada, unajua mimi unasimama ne, unajua kimikogo. Na simu yako mwenyewe, kuna simu zile za kutachi au za kufutia tumbo. Dada, unajua nini? Kuna mambo hapa fulani. Hello? Afu matapeli sasa, wanaume wa sasa hivi wanakuwa matapeli. Hey. Yeah, ah. Mwambie ampe tu, ampe huyo fundi 85,000 gari yangu aitengeneze, nakuja sasa hivi kuichukua. Nitatumia pikipiki. Kuna pikipiki za kukodi hapa mara moja. Okay. Hey, dada vipi? Hapa. Sasa inakuwaje? Kuhusu unajua nataka niende na wewe outing na nini na nini. Tukafanyaje? Yaani wako live. Unajua sijui wewe sema una shilingi ngapi bwana? Babu sema una shilingi ngapi babu, usinisumbue. Tena babu shalila eh. Ha! Usije mtu mwenyewe akikutazama hata ufanane na hiyo hela. Eti unazo unazo. Kwanza ujai. Yaani asinkuweka fungu gani? Kwenye mabano haupo, kwenye kujumlisha haupo, kwenye kugawanya haupo, kwenye kutoa haupo. Labda kwenye mabano tu una shilingi ngapi? Wewe sema una shilingi ngapi? Hey, mwanaume suruali unachika time yako, baki na mimi. Hey, pepe pepe. Aibu inakushika. Kwa hiyo sasa hivi kidogo ujihadhari. Ila wa zamani walikuwa hawana tabu kiukweli. Yaani unakuja tu kwanza unamfuata kama unajua kama jina lake anaitwa labda Tabu. Tabu. Tabu anasimama. Kalame. Pozi. Alafu anakupa pozi. Pozi yenyewe anakuwa na mguu tenge kwa zemekai. Kalame. Alafu anaigemea baiskeli pale, anaweka kalio lake kwenye baiskeli hivi nge kwa nyuma pale. Alafu anakuuliza, "Ehe, si nimesimama?" Wewe ndio unaanza mwanaume. Sasa unajua Tabu, kiukweli kwamba mimi najua nimefika. He, umefika wapi? Yaani nimekunanili. Umeninanili vipi? Yaani nimekuangalia kuanzia kule kidogo ni kama nimekupenda. He, umenipenda. Yelo mata. Umenipenda. Yelo mata. Eti na mimi kweli nimependwa. Sasa kwa hiyo utakuja nyumbani. Wewe mwanaume ndio unaanza.
Alafu ananyamaza, anatangulia. Sasa Mwashi, sasa si unipe jibu langu hapa inakuwaje? Eh? Niambie basi mambo yanaendaje? Mbona unanyamaza tu? Kimya, kanyamaza. Kumbe anasubiria mtama. Anaenda kimya tu, kimya, akujibu. Akikuona umekaa nyuma anakuuliza, anaanza, "Bebe, hii utageshi." Unaenda tena taratibu taratibu. Ukifika akiona huyu hajui mitama, anasimama tena kwenye basikeli anakuelekeza nyumbani. Sasa utakuja saa ngapi? Kweli umenipenda? Yaani nimekupenda kweli. Umenipentaga kabisa. Mwanaume unaanza sasa. Unajua mimi kwa kweli hivi nyumbani kwenu mko wangapi? Ehe, watatu. Ehe. Mnakulaga saa 2. Ehe. Umenikubali? Ehe. Kaka yako yuko ndio. Alafu ukija anakwambia, sasa ngoja nikuonyeshe. Mbona kale kachumba katokotoko kale kekuntu. Ehe, kale ka utongo. Pale kuna kakitobo, utaona kakibatari kanabaka, basi mimi niye montani. Konka taratibu, ita tu mwashi, mwashi, usipaze sauti, likakalankuli ema tuoe, lina watuntaka, lina manguvu, ita taratibu. Kesho unakutana naye tena, stori zile zile, hana time na wewe. Hii utageshi, unaenda. Ukifika sasa lazima wewe ufundishwe, bwana huyu ni mtama. Unapiga magoti. Unapiga magoti pale kwenye mtama. Unaanza bebe, unani menya. Bebe, unani menya. Bebe, unani menya. Baba hii, unani menya. Alafu nasikia sauti, unani menya. Unani menya. Unani menya. Unani menya. Sasa watoto wa Uswahilini hawajui. Wanajua wanataja kuna minya. Anene minya. Anasema ah, kumbe kule uneni minya. Wanatazama tu minya. Minya iko wapi? Anene minya. Wanaangalia minya. Anene minya. Anaangalia minya. Ukitoka pale kila mmoja na njia yake. Hao hamna kuagana. Hapo akifika mbaya anakuuliza. Mayala, na tonto, sawa, tonto lolo. Nimependa kabisa. Yes, tupate kwanza break kodo kodo, halafu nikirudi nitakuja kuambia nini kinaendelea. Usiondoke kwenye TV yako, baki hapo hapo na mimi Malale aka Nomino, tajiri mbishi, mtoto wa fisadi, mjukuu wa mtemi, ndio mimi. Yangu zinayoyoma kweli kweli. Yaani hapo nakumbuka wale mpira wakati tunatangaza, unasikia mpira unaenda. Anachukua pale katikati ya kiwanja pale, anachukua Kichuya, Kichuya anaangalia, anapiga kwake mbele kabisa kule katikati ya kiwanja, anaangalia huku tena, wanaangalia pale, wanachukua Azam sasa, anapiga chenga kwanza maridadi, Azam wanachakata, wanacheza kama Barcelona, chenga ya kwanza, chenga ya pili, chenga ya tatu, Aggrey Morris anaweka kule mbele. Basi wale mashabiki wa Simba walikuwa kila mmoja na staili yake ya kubana, wako walikuwa wanabana huku, anapiga chenga ya kwanza kwenye radio, zima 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 zima. Okay, nini? Kichuya anapiga kona, washa. Hakuna cha Kichuya, hakuna cha nini, hakuna cha nini. Azam oye! Leo ngoma draw. Hakuna cha Yanga, hakuna cha Simba, ngoma draw. Leo Mzuzu hapo ulipo rafiki yangu Mzuzu na ndevu zako kama nini sijui. Maana Mzuzu Mahera siku moja alisema ukiwa na ndevu nyingi kama za Mzuzu, ukikaribisha watoto umeshika sinyana ya chakula unakaribisha msosi, unaanza kuambia wachukue nyama, unaanza we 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 elekezea. Yes, Mzuzu sasa hivi umechoka chopi kweli kweli. Muuza kahawa pale rafiki yetu, wewe sasa hivi unafurahi Michael hapo ulipo, piga makofi kabisa, ni bonge la mjanja wewe. Jose Kahawa, Jose Ngoe hapo ulipo na wewe una furaha kweli kweli. Alafu Jose, acha tabia ya kuwa unasinzia sinzia mchana. Kwa sababu gani? Wewe unalala sebuleni, sio wewe lakini mfano Jose, nimetoa tu jina mfano. Jose unalala sebuleni, watu mpaka wamaliza kuongea jimong ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, wewe ndio ulale saa 9 usiku. Alfajiri watoto wanakuvukavuka pale, unaenda shule. Bebe mishaka na hivi msukuma mwenzangu wewe, Jose mishaka, koe mwanangu koe mishaka. Ukiamka ni asubuhi saa 11, unakuja unalala, unaliachia domo. Siku atakuwekea chloroquine.
Namleta hivi sasa Mayala hapa, aje Mayala naye mwenyewe kwake kidogo. Namleta Mayala kwa staili ile ile, babu kubwa, babu K, babu Kio ya saruti.
Yesu ni komando wa vita.
Tano hiyo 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 500. Eh bwana, jero langu vipi?
Jero.
Sina kudai.
Bado 500. Yaani kwamba ukifika unabonyeza namba, wewe unaitazama sasa hivi, bonyeza 0735, au sio? Alafu weka 500.
Ah,
500 unaandika 100.
nipe.
Ehe. Ukiandika 100 unatucheke uani. Hebu tucheki sasa hivi tuweze kuongea mawili matatu, vile vile naweza kukupa tukakupa chance unaweza kusalimia ndugu jamaa rafiki. Au sio? Ukaongea nayo machache kidogo. Hata kama una kichekesho unaweza nayo ukakitoa kidogo, au sio bana?
Ni kweli. Yaani wewe mtazamaji wetu usisahau kupiga simu kupitia nambari 0735 500 100.
Hizi hapa hizi. Hizi.
Moja kwa moja utaongea maneno mawili matatu, mimi wewe na Mayala hapa tutajadili ya kwetu, alafu tutapata burudani kabisa. Pia unaweza ukajipiga picha mwenyewe alafu ukatutumia sisi kupitia nambari 0684 84 alafu 111 555, alafu sisi hapa tunapokea moja kwa moja, tunaangalia picha yako umetumiaje katika WhatsApp, alafu tunaweza kufanya mengi.
Nano, yeah. Yeah, of course. Navutwa shati.
Tunavutwa shati kidogo na wadhamini wetu.
Tunavutwa shati. Na tunavutwa shati.
Hem, kwanza tupate wadhamini. Sogea sogea, tupate wadhamini.
Okay.
Wadhamini njoni, wadhamini njoni, wadhamini njoni, njoni wadhamini.
John, John, John.
Yesu ni komando wa vita.
Ya, nimesema usiondoke, baki hapo hapo katika TV yako upate kututazama sisi.
Ah.
Niko hapa mimi na Mayala. Majina yote yanaanza na ma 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 ma.
Ma, ya.
Malale Mayala.
La.
Tofauti yetu ni kwamba mimi naitwa Malale aka Nomino, tajiri mbishi, mtoto wa fisadi, mjukuu wa mtemi, na mwenzangu anaitwa
Aha. Naitwa Mr. Mayala aka Mpanda Chalo mwana Manumba Gocha. Jina jingine kaita ila paka huo umemeza kidogo dawa za kienyeji. Tu makika kinda makika kinda makika kinda ukolongo kumutwala kula kule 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 kalumbu yeye mwegele nyege Nyegezi ndo nakoishi kule.
Hujapiga mswaki leo?
Sijapiga mswaki. Sasa ndo pigage mswaki sasa. Mimi napigaga ngumi.
Ah, hujaswaki.
Au napiga ukuta.
Maana yake haujaswaki.
Sijaswaki ndio. Tunataka nikuswaki nikupige blush.
Nilikuwa nasikia nahisi harufu naivuta na
Ah, biliani. Nimekula biliani leo. Nimekula biliani.
unajua hakuna tabu.
Tabu ya?
Tabu. Tabu.
Alafu wewe kuziswali kitu kimoja. Nasikia siku hizi wewe na Ematuoi matembea pamoja. Kweli?
Tunatembea, so tunatembea.
Matembea pamoja, matembea naye. Matoka mpaka wapi?
Tunatoka Buhongwa kwa mguu mpaka airport.
Peke airport. Matembea naye huyo.
Tunatembea hivi kushoto mimi kulia, tunakuwa tunatembea tunapiga story moja mbili tatu.
Alafu nasikia huwa mara nyingi matembea huku unatingisha huko nyuma hivi.
Nyuma. Funguo.
Hiyo ni ya gari ya pikipiki.
Ah, funguo za gari yangu.
Ya gari yako hiyo. Ah, boy juzi kwa lalamika ulivyogongwa. Ulivyogongwa nyuma.
Sio niligongwa na nyuma, kwa nyuma walinigonga.
Sina kupita plate number hazijapasuka.
Kwenye ile gari yangu walinigonga. Ah, ni tatu ya kulia nani ya upande wa kulia.
Ah, upande wa kulia.
Ya.
Ah, okay. Sasa ngoja kwanza, ulishawaambia watazamaji wapige simu?
Hivyo ali
Hebu waambie sasa wapige simu waweze kuongea mawili matatu vile.
M ngoja. M M M M M M ngoja kwanza. Unabidi niwaambie kwa pause.
Au ushamweleza Kasimu pale kaweka mambo sawa, ubwabwa.
Bwana Kasimu, weka ubwabwa vizuri kwa sababu mimi watu wanataka kula ubwabwa.
Watu wataka kula ubwabwa.
Ngoja, unabidi mtangazaji, wale watangazaji wa taarifa habari si huwa wana sauti nzuri za kuwaambia.
Ni sauti nzuri za kuambia. Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukawaambia mtazamaji wako na msihi ili apige simu. Hii ni Barmedas Television.
Bwana.
Msomaji wenu ni mimi Malale aka Nomino, tajiri mbishi, mtoto wa fisadi, mjukuu wa Ntemi. BTV.
Ninawaombeni watazamaji wote hivi sasa popote pale mlipo muweze kupiga simu kupitia nambari unazoziona katika skrini hapo, nasi tuweze kuongea moja kwa moja bila chenga yoyote ile.
Hii hapa. Hizi. Hii hapa namba unabonyeza toka hapa mpaka hapo
Hapo ujumbe umefika eh?
Ujumbe umeshafika.
Alafu ukizoea sasa hii,
Na moja kwa moja nataka nikueleze kitu kimoja.
ukizoea hii, kama kuna yule mwingine anasemaje, yule mmoja anasema katika ajali hiyo watu 12 wamepoteza maisha hapo hapo. Sasa yule ukienda nyumbani kwake, ngoja kwa tupokee simu alafu
Kwanza mtazamaji anawika simu, mtazamaji anawika simu. Sio atakuwa woke, sio?
sijui Mama Roki.
Takuwa mboke huyo.
Halo, mambo,
Punguza sauti ya TV.
punguza sauti ya TV yako ndugu yangu kidogo.
Oh.
Oh my God, my God, my God. Piga tena simu alafu tuweze kuenda na sauti yako na yangu.
Nina wasiwasi atakuwa ni smart boy kutoka pale Maina Gengeni.
Oh, ngoja tumsikilize.
Jongezeni.
Halo?
Vipi?
Mambo vipi?
Poa.
Za hapo mjengoni.
Bwana, fresh fresh fresh, tunaongea na nani?
Fresh, fresh.
Oh my God. Bad Rock, Bad Rock, don't worry, call it again, call to us again.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
That's because we are waiting for your call, please. Sasa ukimkuta yule ndio amefika nyumbani kwake yule, katika ajali hiyo Maratu anakukaribisha chakula.
Yeah. Malatu. Ha.
Mgeni wangu sikia, hapa ndiyo nyumbani kwetu, na huyu mama watoto anaitwa Mama Mayala. Nimemtoa kijijini Savimbi akiwa anakata kuni pale pale, nikamkodolea jicho. Nilipomtazama kidogo, tupokee simu kwanza, kuna simu kwanza.
Sawa. Nipokelee hapo labda.
Wapi?
Nipokelee kwa hii simu kubwa.
Tupokee kule simu yetu kubwa.
Ah, basi.
Halo?
Hello.
Halo?
Huyu itakuwa Mchaga. Aro babangu we.
Oh.
Yesu na Maria.
Yesu na Maria.
Yusufu ndugu na Yakobo.
Hivi nikwambie Masawe. Hivi lile gari lako kubwa kubwa ambalo ulikuwa umelitoa kule Moshi ukalipeleka mpaka Dar es Salaam, hivi bado lipo kweli?
Ah. Hilo lipo. Unajua unanikumbusha kitu kimoja. Ushamwona mchungaji wa Kichaga? Mchungaji wa Kichaga yeye akiwa anatoa mahubiri, utacheka, utafurahi. Hem, tumsikize kwanza mtazamaji anapiga simu.
Ingawa simu leo zinasumbua, lakini nahisi kama tunaweza kuongea naye huyo. Halo?
Halo.
Yes, yes.
Mambo? Wow.
Oh my God.
Nipe mchungaji huyu wa Kichaga akitoa mahubiri anakuwaje?
Mchungaji wa Kichaga kwa sasa yuko anatoa mahubiri. Labda anatoa ushuhuda. So unajua Wachaga kila neno lazima walifupishe kidogo. Akasema, aisee marare.
Marare.
Aisee marare, siku hizi unapenda sana kutongoza watoto wadogo.
Oh. Nimekuwa mimi tena.
Mfano sasa nakupa
Ngoja nitupokee simu nyingine hapa, naona kuna simu hapa imeingia mara moja. Halo babangu. Halo?
hii washei inaita matatizo.
Halo.
Mambo.
Halo.
Mambo vipi? Oh my God, my God, my God, my God, my God.
Oh.
Unakumbuka ule wimbo zamani tulikuwa tunaupenda sana shule ya msingi?
Yeah.
Ngoja nikumbushe, tulikuwa tunacheza ukipigwa ile sasa sasa saa ya kwenda kwetu, sasa sasa saa ya kwenda kwetu, kwa heri mwalimu, kwa heri, kwa heri mwalimu, kwa heri, tutaonana kesho, kwa heri mwalimu, asante sana. Ule wimbo kama mwalimu legelege pale mlangoni, nikikumbu
Lagaraga au legelege.
legelege. Pokea simu tena hapa.
Laga lege lege. Yeah. Yes please, of course, yes no.
Halo?
Oh la la, hii mtu jamani, kwa nini mtandao inakuwa inasumbua sumbua namna hiyo?
Oh. M M M M M M. Tupate tangazo kidogo tu studio, alafu tukirudi tupate tangazo kidogo fupi la sekunde walau mbili tu studio, alafu tutarejea kidogo.
Hebu msikilize kwanza.
Message.
Simu ya message.
Hiyo namba haijabadilishwa, haiwezi kuingia message. Sio namba haijabadilishwa hapo.
Twende.
Hii simu imeletwa namba sio ile ya zamani, ishabadilishwa.
Twende. Hey, yeah.
Tulikuwa tunakunywa maji kidogo.
Kwa kunywa jamani, tulikuwa nakunywa maji kidogo sasa hatukuhitaji muone maji gani tunaubwia hapa.
Maji. Tumpokee kwanza.
Tupokee kwanza hiyo simu.
Yes.
Hello?
Yeah.
Mambo?
Oh.
Mzima? Unaitwa nani na unapiga simu kutokea wapi?
Naitwa Rose, napiga simu kutoka Mwanza.
Okay. Chonga na sisi, nini unataka kutuambia leo?
Niko tunaomba.
Ai!
Oh, asante sana, asante sana, ubarikiwe.
Oi, oi, oi.
Amina na nyie pia.
Nakupa saluti.
Haya, Amina, wasalimie wote hapo nyumbani, lakini pia usisahau uambie watoto wasome sana, shule zimefunguliwa hivi sasa.
Haya, nitawaambia.
Haya, asante, asante sana, ubarikiwe sana, familia yenu yote mbarikiwe, na muendelee kuangalia BTV, hususan kipindi hiki cha BOC.
Na kesho vile vile mida kama hii hii tazama BTV. Na vipindi vyake vyote viko bomba zaidi. Sawa dada? Okay, yes please, of course no.
Oh, hivi
Mchungaji kimkuta wa Kichaga sasa. Mchungaji wa Kichaga kakaa pale. Hey! Aje babangu, aje babangu, nataka kunya, nataka kunya, nataka kumnyanyua huyu kwa jina la Yesu.
kuna simu. Ngoja tupokee simu kwanza. Haya, mchungaji ni naye hapa. Halo?
Halo.
Yes.
Mambo vipi?
Naam. Habari inakuwaje?
Eh bana, fresh fresh, habari ya kwako?
Ah.
Naam.
Habari ya kwako?
Safi za hapo.
Nzuri nzuri, unaitwa nani?
Bana fresh.
Unapiga simu kutokea wapi?
Naitwa Gerald Amos, niko hapo Machinjioni.
Ah, usije ukatuchinja.
Oh, Gerard, usije ukatuchinja lakini.
Nafurahi sana bwana, kipindi kiko poa sana.
Asante, asante, asante Gerard, tuko pamoja. Kwa upendeleo, msalimie yeyote tu mwafu mwambie kesho naye atazame kipindi hiki. Mmoja tu.
Haya, ina noma basi nisalimie Mayala hapo.
Mayala yuko hapa ndani, msalimie ambaye hayuko humu ndani.
Ah. Yesu na Maria, hakuna matatizo.
Haina noma.
Hakuna matatizo.
Hakuna matatizo.
Yesu na Maria, Mungu wa Yakobo.
Okay, simu nimefunga sasa, sipokee tena simu. Nimalizie huyo mchungaji kidogo tu, una walau nusu dakika za kuweza kusema chochote. Nipe huyo mchungaji mara moja.
Nikupe mchungaji. Mimi nilikuwa naambia tu mchungaji wa Kichaga kwa hiyo huwa anakuwa na mbwembwe sana. Hapo mchungaji Kichaga pale anakuta anatoa mahubiri pale.
Anenesa
Nasema kwa jina la Yesu. Nasema kila mtu pale wote mnyanyuke. Sasa imefika muda wa kutoa nini? Wa kutoa chambi chambi. Baadaye kusema rambi rambi, nasema chambi chambi. Vipi ni mate mate. So unajua mimi sijaja kutangaza injili tu namna hii. Natakiwa pale za Mama Samuel naye apate hivi.
zenye kumunyeku.
Sasa ni muda wa kunyanyuka. Mchungaji huyu, bwana mchungaji na mbwembwe safi kabisa wa Kichaga.
Ya. Asante sana wewe ambaye umetumia muda wako vizuri kabisa kwa kuangalia kipindi hiki cha BOC and Best of Comedian. Asante sana wewe ambaye umekuwa pamoja nasi kuanzia tulivyoanza mpaka hivi sasa tunatamatisha kipindi hiki chetu cha BOC, kipindi kilicho bora kabisa ambacho kinakupa ucheshi, burudani, uchangamfu, kukuondolea stress zako zote za kila siku, kipindi ambacho kinakupa kila namna ya uchangamfu katika mwili wako, kipindi ambacho kinakurejeshea furaha uliyokuwa nayo, kipindi ambacho unaweza kabisa ukaenjoy na ukawa kwenye furaha kabisa ambayo una stress zozote, kipindi ambacho unakitamani na unakipenda, na ndio maana unakitazama.
Kiko vizuri.
Na mimi nakuomba uendelee kutazama kipindi hiki na usiangalie TV nyingine, angalia BTV kwa sababu ndicho kipindi kilicho bora na television iliyo bora kabisa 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 kabisa. Kwa niaba ya mwenzangu Mayara Yara Boy, mimi Malale aka Nomino, tajiri mbishi, mtoto wa fisadi, mjukuu wa Mtemi, ninakuaga nikisema tukutane tena kesho saa 12 jioni mpaka saa 1 kamili.
Oi, oi, oi. Na wewe hapo unapotazama Ema Tuoye, kesho utazame tena pamoja na Michael na Jose na Sinzia Sinzia na Shukulani Anko Shuku wote.
Na tena pia Ango Shuku, nitakuja kupata pipi zile za nani za zetu.
Na wewe Smart Boy. Oi, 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 oi.
Hey, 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 bye, bye, bye.
Tunacheza kidogo.
Yesu ni komando.
Vita.